Alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukikuangazia taarifa na habari mbalimbali ambazo zinajiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Kama tunavyofahamu kwamba huu msimu wa kimashindano, msimu 2023 2024, timu mbalimbali zinaendelea kufanya usajili kwa ajili ya kujiandaa na msimu mpya, hasa zile timu ambazo zimepanda daraja na zile ambazo zilikuwa ziko katika nafasi bora kabisa. Tukitazama msimu uliopita, timu kubwa ambayo imefanya makubwa zaidi ni timu ya Young African katika ligi kuu ya NBC Tanzania, kuchukua back to back ligi kuu pamoja na kombe la FA back to back pamoja na ngao ya jamii back to back, inaweza kuwa ni mafanikio makubwa. Kwa kuelekea katika msimu wa kimashindano 2023 2024, wamepanga kuhakikisha wanaboresha kikosi chao kwanza katika zile sehemu ambazo kuna baadhi ya wachezaji wataachana nao. Taarifa zimekuwa ni nyingi sana na leo tumeshuhudia majira ya saa 1 kamili usiku wakimtambulisha mchezaji kutoka katika taifa la Uganda anaitwa Gift Fred, na baada ya hapo sasa wametoa taarifa nyingine kwamba majira ya saa 5 kamili usiku watatoa taarifa nyingine za mchezaji wa kimataifa, lakini bado wakawa hawajataja ni nani na mambo mengine kama hayo. Na sisi kama Bongo One Media kodi zote ni lazima tukufungulie kwa wakati sahihi ili ujue ni kipi ambacho kinaendelea. Kama tulivyokuletea taarifa za Fred kutokea Sports Villa ya nchini Uganda kwamba atasajiliwa Yanga, hatimaye akasajiliwa. Nickson Kibabage tukakuletea taarifa zake, hatimaye akasajiliwa. Sasa taarifa ambayo tunakuletea ni kuhusiana na lile gumzo la namba 6. Yule namba 6 ambaye alikuwa ni gumzo kusajiliwa ndani ya Yanga, basi ndio taarifa kubwa ambayo sisi tunakuletea na ndo kubwa zaidi ambalo litaweza kutikisa katika mitandao kwa sasa na kwa baadaye kabisa. Kitu ambacho Yanga Sports Club siku ya leo wanakifanya ni kuhakikisha mashabiki zao ambao walikuwa wamekata tamaa juu ya masuala ya kiusajili, baada ya kuona upande wa pili wakitambulisha mchezaji mmoja badala ya mwingine na mashabiki zao kupata furaha, basi Yanga wamehamishia upande wao kuhakikisha mashabiki zao wanapata furaha. Sasa moja kwa moja taarifa zilizopo ni kuhusiana na mchezaji wa ASEC Mimosas Mohamed ZOUGRANA ambaye aliwapa taarifa wenzake, yani kuwaaga na kutoa Tanzania na kumalizana. Kilichokuwa kimebaki ni kuona mchezaji huyu akitambulishwa. Sasa leo majira ya saa 5 kamili, kitu kinachosubiriwa ni kuona mchezaji huyu akitambulishwa. Takwimu zake mchezaji huyo ni nzuri kabisa, tukitazama kwa jinsi alivyoichangia timu yake kuhakikisha wanafika katika nusu finali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Japo timu hiyo haikuweza kutoboa katika hatua hiyo, lakini ilikuwa imefanya vyema kabisa hadi inafika hatua ya finali. Msimu huu wa 2022 2023 uliomalizika, timu mbalimbali ambazo zilikuwa vigogo katika mashindano ya kimataifa hazikufanya vizuri, lakini zikaibuka timu nyingine ambazo ziliweza kufanya vizuri kabisa, na tukashuhudia kwa mara ya kwanza timu ya USM Alger ikibeba kombe hilo la shirikisho, huku Yanga nao wakifika kwa mara ya kwanza hatua ya fainali. Yalikuwa ni mafanikio makubwa. Sasa Yanga kuendelea pale pale walipoishia ni kuhakikisha wanafanya usajili mkubwa, na ni kitu ambacho wanaendelea kukifanya kwa sasa. Walikuwa wamepoa katika masuala ya kiusajili, lakini ni kama wameanza upya. So saa 5 kamili, subiri kuona utambulisho mkubwa ambao Yanga Sports Club wanakwenda kufanya kwa siku leo. Usajili unaendelea ndani ya Yanga japo bado haujawa na kasi kubwa. Unazungumziaje? Yanga wao wanaboresha, sio kwamba wanaanza upya kusajili kama wengine wanavyofanya. Wanaboresha kidogo ili waendeleze pale walipoishia. Shaka kwenye upande wa comment ya comment section. See you next time. Bye bye.